Mkurugenzi wa shirika la FBI nchini Marekani James Comey amekanusha madai yaliyotolewa na Rais Donald Trump kuwa mtangulizi wake Barack Obama alidukua mawasiliano yake wakati wa kampeni za uchaguzi. Trump alimtuhumu Obama kupitia ukurasa wake wa Twitter na kulitaka bunge kuchunguza madai hayo, lakini wakuu wote wa mashirika ya ujasusi wamekanusha tuhuma hizo, huku wabunge wa Democratic wakisema Trump anajaribu kupoteza lengo kuhusu tuhuma za Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani. Wanasiasa nchini Ujerumani wamekasirishwa na matamshi yaliyotolewa na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alipolinganisha kufutwa kwa mikutano ya kisiasa ya Uturuki nchini Ujerumani na vitendo vya Kinazi. Erdogan alitoa matamshi hayo siku ya Jumapili baada ya miji kadhaa ya Ujerumani kufuta idhini kwa mikutano ya Uturuki. Mikutano hiyo ilikuwa inalenga kuwashawishi Waturuki zaidi ya milioni 1.4 waishio Ujerumani kuunga mkono mabadiliko ya katiba kumwongezea mamlaka Erdogan. Erdogan alitishia kuja mwenyewe na kufanya kampeni Ujerumani. Korea Kaskazini imefyatua makombora manne ya masafa marefu katika ukiukaji mwingine wa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Imeripotiwa kufanya hivyo kujibu luteka za karibuni za kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini. Japan imesema matatu kati ya makombora hayo yameanguka kilomita 100 chache kutoka pwani yake. China na Urusi pia zimekosoa hatua hiyo ya Korea Kaskazini. Waasi wa Sudani wamewaachia huru wafungwa 127 wa kivita wakiwemo wanajeshi 109 na raia 18. Wafungwa hao walitekwa wakati wakipigana upande wa serikali ya Sudan. Majadiliano ya kuachiwa kwao yaliongozwa na maafisa wa serikali ya Uganda, ikiwemo mazungumzo ya moja kwa moja kati ya marais Yoweri Museveni na Omar Hassan al-Bashir. Na viongozi wa mataifa ya Amerika Kusini wamemkumbuka kiongozi wa zamani wa Venezuela Hugo Chavez. Kumbukumbu hiyo ilifanyika wakati wa mkutano wa kilele wa viongozi wa mataifa ya kisoshalisti ALBA uliofanyika nchini Venezuela siku ya Jumapili. Chavez alifariki miaka 4 iliyopita.